Akasema sasa hii pahali hii na imenyang'anywa, sasa tutafanya namna gani? Mzee wetu sasa, nakushukuru ndugu yangu, kwa tunatembea hapa usiku, hatukuwa tukitaka kuonekana huko. Tukaongea na yeye, kamwambia wewe ni Mkenya kama sisi jameni, hii ni mali ya umma jameni, fanya heshima, rudisha mali yetu. Na ndio Wakenya hawa. Asante sana mzee wangu, nakushukuru. Na wengine mjue sisi hatutawaomba sasa, nyinyi mrudishe, mrudishe mali ya wenyewe iende kufanya kazi ile ambayo ilikuwa inastahili kufanya. Kulikuwa wakati hii shamba ndogo hii ilikuwa imeandika zaidi ya watu 3,000 wa Kenya, haswa wakina mama ambao walikuwa wanafanya kazi hapa ndani. Kazi hizo zote zikapotea kwa sababu ya ulegai wa serikali. Na hii inaonyesha what we can do with just limited resources. What we can do if we are focused. What we can do if we wacha mambo mingi ya kutukana na huko nini nini. Ule mtu ambaye amepatiwa kazi aende afanye hiyo kazi. Tufanye kazi. If we can do this with limited resources, what more can we do? Na mimi naomba mawaziri jameni, kuwa waziri sio kukaa kwa ofisi. Kuwa waziri sio kwenda kuwa mtu mkubwa, sio kwenda kwa mikutano. Ni kwenda kama kuna barabara, simama hapo jameni, uulize kazi, kwa nini hii haitendeki? Lakini sisi tunataka kujiona kwa magazeti, kwa ma TV, sijui tukifanya nini. Huko tulikuwa tunazunguka na jemedari usiku, hata nyinyi viongozi hamkujua tuko hapa, na tunamaliza kazi yetu na tunaenda na tunajua tumepanga namna gani. Kwa nini wenzetu hatuwezi kufanya hivyo? Jamani, tufanyie wananchi kazi. Tumeandikwa tuwafanyie kazi. Wakati wa siasa ukija tutarudi. Lakini sasa jamani, ingieni huko. Ni mashamba yetu mingi hapa imenyakuliwa, tuende turudishe, tufanye hii. Kama ni pesa tumetoa, tuhakikishe hiyo pesa imetumika kulingana na vile inatakikana. Jameni, Kenya ikue, vijana wapate kazi, uchumi upanuke, sisi zote tufurahie. Kama huyo mzee alikuwa anasema yeye ndio alikuwa mdosi hapa kwa sababu ya kutembeza na meli hapa. Sasa hiyo jamani ni kazi kubwa ya si hiyo, we can fix that like we are doing with these young men here. Yeah? Miaka ingine 5 wakiwa 10,000 hapa. Yeah? Si hiyo ni manyumba itajengwa hapa? Hawa vijana watakuja wataoa hapa. Eh? Hiyo ni pesa itakuwa inatembea, dauri mnalipwa huko nini? Eh? Jameni, eh? Ukabila upunguke kwa sababu kila mtu ako na mali. Au mwasemaje wenzangu? Si hivyo ndivyo tunataka? Au ni namna gani? Mimi nimesema nimefurahi leo. Mungu awabariki, awalinde, tuanze kazi na tuendelee. Asante.